The rally that is being organized in Kakamega, we will be there, and you cannot stop this rally. This rally is bigger than you. You are just a mere PS in the interior section.
Wapenzi watazamaji, karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwapakulia taarifa baada ya taarifa nyingine. Mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuingia kwenye vita vikali na katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani ambaye ni Raymond Omolo, kwa kile ambacho Babu Owino anasema kwamba Raymond Omolo ameingia kwenye awamu ya kumtishia ili mkutano wa Kakamega ambao wataandaa na Sifuna usije ukafanyika. Kulingana na Babu Owino, anaeleza kwamba shemeji yake Achiki ameweza kutekwa nyara na hii serikali. Babu Owino anasema kwamba hiyo ndiyo mbinu moja ambayo serikali imeamua sasa kuanza kuwatafuta watu wa familia wa karibu wa viongozi ambao wanaongoza muungano wa Linda Wananchi kama vile akina Sifuna, Babu Owino, James Orengo, akina Godfrey Osotsi, Caleb Amisi, Anthony Kibagendi. Tuko na viongozi wengi kama vile Momoima Onyonka, Obadia Barongo na wengine. But kulingana na Babu anasema kwamba hii ni calculated move ya serikali kuanza kuwatisha ili mkutano wa Kakamega usije ukafanyika, kwa sababu ule mkutano ambao uliweza kufanyika upande wa Kitengela uliweza kushtua serikali.
Ladies and gentlemen, today around 4 p.m., my brother-in-law, Geoffrey Ajiki, called me and told me that he was arrested by 6 DCI officers. And he told me that he was being brought here at Nairobi Area Police Headquarters. I am here at the moment. We've not found him. My brother-in-law, and right now his phone is off. My brother-in-law did inform me yesterday when we met that one Raymond Omolo has been intimidating him, said that he would finish him, he would finish all his businesses. And today, he has sent goons in the name of police officers to arrest him. If there's any charge against my brother-in-law, present him before a competent court of law tomorrow. We will be there. The rally that is being organized in Kakamega, we will be there. And you cannot stop this rally. This rally is bigger than you. You're just a mere PS in the interior section. There's nothing you can do. We've dealt with bigger people. Kama boss wako ndiye hatuwezi, wewe utatuweza aje? And Raymond, as we speak, you are organizing goons being transported from Kisumu. From tomorrow will be transported from Kisumu all the way to Kakamega to bring violence, to hurt other Kenyans. I want to challenge you. I want you to come to Kakamega yourself. We see if you will still be Raymond Omolo. And my brother, you cannot intimidate us. Boss yako mwenyewe hatuwezi, wewe utatuwezaje? The other day you organized goons who vandalized our PA system at Kitengela. You are paying them 1,000, 2,000 Kenya shillings. And I want to tell you that we will not stop until we reach our destination. Thank you.
Kama unanipata kwa mara ya kwanza, mpenzi mtazamaji, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Hiyo ndiyo njia moja ambayo unaweza ukasapoti hichi kituo. Vile vile tafadhali like video. Kifanya hivyo, hii video inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengi. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa. Babu anasema kwamba Raymond Omolo na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen wameamua sasa kutishia viongozi wa upinzani. Kulingana na Babu, anasema kwamba lengo la Raymond Omolo ni kutaka kuvuruga ule mkutano wa Kakamega kwa sababu wanaona kwamba mikutano kama hii inaweza ikamnyima William Ruto kura. Yaani kuna kitu ambacho kinanishangaza. Oburu Odinga waliweza kupewa 15 billion ili kucrisscross countrywide, kupita kote nchini ili kuandaa mazingira William Ruto aweze kupendwa. Wameona kwamba ground inateleza. Sasa wameamua kutumia goons. Kuna kitu ambacho serikali haijui. Wananchi walikwisha amua kitambo kwamba hii serikali ni one term na hawawezi wakarudi nyuma. Sasa haja gani kipindi ambapo wananchi hawana kazi, serikali inaandaa goons kutoka Kisumu eti wanaenda kuleta vurugu upande wa Kakamega? And by the way, niruhusu nizungumze na mashabiki zangu kutoka upande wa Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga ambao watafika kutoka kwa huu mkutano wa Edwin Sifuna na akina Babu Owino. Endapo mtaona mtu mwenye atakuja kuleta vurugu, msiruhusu mtu kama huyo. Msikimbie kukamata watu wote. Kamata mmoja au wawili, fundisha wao lesson. Tafuta mti, gonga vibaya sana. Hakuna haja usamee, kwa sababu huyo gun akikupata wewe kwenye huu mkutano wa Sifuna hautabakia. Umesikia babu anasema kwamba kuna goons ambao wanakuwa transported, wanasafirishwa kutoka Kisumu. Ukipata goon hata mmoja usisamee, huyo ni kama ni mwizi, kwa sababu ukisamea mwizi leo, kesho tena atakuja kuiba. Gonga huyo goon, vunja yeye kabisa, kwa sababu mtu mwenye yuko na akili timamu hawezi akapewa 1,000 2,000 aende kuharibu mkutano ambao unaundwa kuja kusaidia wananchi. Kwa sababu hii serikali usipopiga kelele bwana, au watu wanatuibia pesa zetu. Hebu angalia hizi pesa ambazo kina Oburu wanapewa 15 billion. Sikuna vijana ambao wamesoma hapa nje hawana kazi. Hizi pesa ambazo hii serikali inapeana kununua goons waende kuharibu mikutano ya viongozi akina Sifuna. Kuna vijana hapa nje hawana kazi, ama wanaona kwamba wakipea vijana wote kazi hakuna kijana ambaye atapatikana wa kumtumia, kumlipa 1,000 aende kuharibu mikutano ya viongozi wengine. Kuna kitu ambacho hii serikali haijui. Waone wamuage polisi wengi Kakamega, mkutano utafika. Hicho ni kitu ambacho wanapaswa kujua, na wananchi wamekwisha amua. Kama akina Oburu wao watamfuata William Ruto, safari njema. Akina Wanga iwapo watamfuata William Ruto, safari njema. Lakini akina Sifuna wacha waachiwe wafanye mkutano wao kama Wakenya. Akina Babu Owino wacha waachiwe nafasi waunde mkutano wao kama Wakenya, kwa sababu katiba kipengele kiko ambacho kinasema kwamba kila mwananchi yuko na uhuru wa kuandaa mikutano yake, bora iwe ya amani. Lakini serikali hii inataka kuleta goons wasingizie kwamba ile mikutano haikukuwa imepangikwa ama haikukuwa imepangwa vizuri, eti waliweza kuharibu mikutano ili kutafuta sympathy. Hivyo ndivyo hii serikali inasema na bloggers wake. Sasa hivi serikali imetetemeka na hii mikutano ya kina Sifuna, mpaka unaona wameanza kukamata watu ili kuogopesha viongozi. Mnakumbuka hata kipindi cha maandamano yale ya Raila Odinga, kuna maandamano ambayo alitangazanga makali ya siku 3 mfululizo. Alitangaza maandamano kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Nairobi. Ilipokaribia maandamano yale, William Ruto aliteka bodyguard wake Raila Odinga, Ageta, Ogeta, sijui ni Ogeta ama Ageta, akateka dereva, akateka kina Babu Owino.
Kina Gaucho wakatekwa. Kufanya nini? Kutishia ule mkutano usije ukafanyika. The same thing is what William Ruto is doing. Anatumia kina Omolo kuogopesha hawa viongozi ambao wanaenda mkutano wa Kakamega. Wacha nimalizie kusema hivi, waone waruke, waone waimbe, mkutano wa Sifuna tutaenda. Na nimeona William Ruto na yeye siku ya Jumamosi atakuwa na mkutano upande wa Kakamega. Huyo mkutano wa William Ruto wa Kakamega ingekuwa ni uwezo hata watu wasifike. Patane kwa kanda ijayo.